Mzee akaingia nyasi, hakupatikana hiyo mwezi, hakushika hata simu ya nini, simu iko inaenda through. So walimu wakakuwa na ile hope ya kusema "Ah, juu wamesema yenyewe mzee kama yuko within juu I had to lie to them by the way, niliwaambia mzee ametoka Tanzania."
Mm.
So wakaendelea na hiyo hope, wakafanya nini, wakaendelea kufanya job, shule ikaendelea kusonga. So bro, hapo ndo penye ugumu ilinianzia mimi pia. Hakusema, alisema yeye alikuwa ameenda mtaani, period. So bro, hiyo wiki hiyo mzee akarudi town huku hivi Eldoret bana, akazima tena simu. Zile machakula kidogo kidogo ameleta bro, zinaelekea kuisha. Hii ni mwezi wa tatu, wazungu wanafaa kuja mwezi wa nne bro.
Mm.
Yeah, hii ni mwezi wa tatu tunaongelea, wazungu wanafaa kuja mwezi wa nne. Mzee bana akarudi tao, madhe akanipigia simu, "Hey my boy, unaendeleaje? Hey, hey," ni bana, nikamwambia madhe bana, kwani mliamua muniue ama ni aje?
Mm.
Madhe akaniambia usiongee mingi, uko karibu na watu watasikiza, wacha nitakupigia tuongee.
Mm.
Madhangu hakunicall mpaka wa leo hizi sikuwahi ona call yake tena. Na pale bro, kulikuwa na incident ilikuwa imetokelezea a week ago, kuna jamaa ameuawa na hawa makarau, kwa sababu kulikuwa na zile miti zinaitwa mtarakwa. Hizo miti ndio zinaitwa namna gani, hizi expensive tree yenye ukitengenezea kitu inakuwa very expensive.
Kama kina
Hiyo ni
Kuna mti fulani very expensive by the way,
nishasahau jina tayari.
Ile kutengeneza
na ina take a lot.
Hii ya mahogany.
kombo ama
Mahogany, yeah, that tree.
Eh,
So wale makarau walikuwa wanachunga zile miti, na kama ungenipata mimi waniue na waseme nilikuwa nabeba mahogany bro, no case, kwa sababu hata jamaa mwenye aliuawa alipatikana na hizo miti juu that tree nasikia ina take a lot of years ku grow.
hakuna kesi.
So bro, wangenishoot ningekufa. So nikiwa juu ya mti nilisikia tu wako wapi hawa bro, mimi ndani ya kichaka wa
What up, what up, watu wangu, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena tumerudi katika episode ya kijana yetu hapa hivi pale kutueleza maliko tumefikia Sunday last week. Tulikuwa tumepromise that tutapatana tena the following Sunday, of which hatukumanage kwa sababu mambo 1 2 1 2 zilitokea na ikabidi tumepostpone mpaka leo, of which today is it's on a Monday. Na leo tuko watu watatu full squad, tukiwa na Doni hapa hivi na mwenzetu nani?
Eh,
Nelson.
Nelson.
Yeah.
Saa Nelson, imefika wakati tena kuendelea ile story. Unakumbuka walikuwa tumefika?
Nakumbuka vizuri sana. Yeah.
Ongeza sauti kidogo ndio upate kusikika.
Asante. So tukiendelea,
Ngoja kwanza. Itakuwa vibaya tukianza tu ghafla ghafla hivi.
Sawa.
Wiki yako imekuwaje bro?
Wiki yangu imekuwa poa sana, labda yako ya.
Imekuwa fiti? Yangu imekuwa fiti. Doni?
mi yangu iko poa tu kabisa.
Imekuwa muda mrefu hujaonekana hapo bana.
Lakini sishaonekana vizuri, kuonekana ndio kitu muhimu.
Umeonekana?
Kama singekuwa maonekano ingekuwa balaa.
Yuko bala. Safi kabisa. Hata mimi nimekuwa fiti.
Bora mtu hajakufa.
Bora watu hawajakufa. Though kuna wale ambao wangependa sana kuna siku ya leo lakini
Walienda.
waliukata bana. Sasa tuingie katikati ya story bana. Ehe. Take it from there.
So tulikuwa tumefika pale penye nilikuwa nimesema mzee amefungua shule, akani promise atanipatia kitu mzuri wazungu wakija, na tumemaliza nini mwezi moja, watu washalipwa already.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mimi nikapewa thao 2, of which ilikuwa imeniuma, iliniuma zaidi.
Tao mbili.
Ndiye akakuja akanieleza vile wazungu wakija kuna vile atanipatia kitu mzito, nikarudisha ile moral sasa ya kuendelea kufanya kazi.
Mm. Mhm.
Though nilikuwa nimejaa na ngori mbaya sana.
Mhm.
So bro, kusema kweli tuliendelea vizuri sana. Hiyo mwezi iliisha, ilikatika hivyo, kila mtu akashughulika na pesa zake vile kulikuwa. Wale walimu walipewa nusu nusu, wengine walicomplain, wengine walikuwa na ile hope bado, unaona.
Mhm.
But ikafika the second month, mzae hakuonekana na walimu wanafaa kulipwa.
Mhm.
So mzee akakuwa ni kama ameniachia nini mzigo tena.
Mm.
Akipigiwa simu na walimu mzee simu iko off.
Mm.
The only person wanaweza reach ni kijana ya mzae, of which ni mimi.
Yeah. Mm.
So bro, nilikuwa na kibarua ya kupatia watu wazima hope bro.
Mhm.
Yeah, kupatia watu wazima hope, kuambia vile mambo itaenda vizuri, mambo itafanyika nini. Unajua pale shuleni kulikuwa na yule, sijui naweza sema ni administrator ama naweza sema ni mtu aina gani, yule mtu mwenye alikuwa anachukua finances, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Though finances zilikuwa zinakuja kidogo kidogo juu wale watoto wa within hawakuwa wanatoka na pesa mzuri kwa sababu pale ni reserve. Hakuna vile watakuja na pesa mingi, unaona?
Yep.
So mzee akaingia nyasi, hakupatikana hiyo mwezi. Hakushika hata simu ya nini, simu iko inaenda through. So walimu wakakuwa na ile hope ya kusema, "Ah, juu wamesema yenyewe mzee kama yuko within juu I had to lie to them by the way, niliwaambia mzee ametoka mimi Tanzania." So wakaendelea na hiyo hope, wakafanya nini, wakaendelea kufanya job, shule ikaendelea kusonga. So bro, hapo ndio penye ugumu ilinianzia mimi pia, juu mzee ameingia nyasi na hakuna pesa ya kuendelea kufeed wale watoi, na sikatai shule inaendelea, but lazima wakule. So bro, hapo ndio penye dream zangu bana zilianza kuwa shattered. Nilianza kuona hii plan za mzee ni kazi ingiani. Mzee bana, I had to go back nijaribu kufeed wale watoi na nifunikie mzae mangori zake.
Ngoja kwanza, acha nikukatishe kidogo. Nikumbuka backstage kumeniambia kuna sura huku umeacha nyuma kidogo, ile ya time ukiwa ukiishi na madhe, na ilikuwa na Pinky wakupeleka for circumcision.
Yeah.
Unaweza tupigia hiyo fast fast?
Yeah, naweza waeleza hiyo faster faster before niendelee.
Aha. Ah.
Okay. Mimi time tulikuwa na Pinky na Madhe pale ilikuwa drama sana time nimemaliza KCPE. Nafaa kwenda Chandoni. Bro, kumbe yeah, nafaa kwenda kutairiwa.
Chandoni ndo hiyo nini sasa? Ah.
Bro, kumbe kwa mshtuko Pinky mwenyewe hata hajui story ya kutairiwa ni kufanya nini.
What do you mean?
Mzee hajatairiwa bana.
Yeye pia kuna fulana.
So mzee najua kumbe mzee amekuwa na fulana na kwa muda mrefu na hasemi.
Ehe. Eh.
Na mazee naye angeweza kutoboa siri, unaona, kwa sababu sisi ni watu tulikuwa tumeenda tu pale kusaidika, umeelewa?
Ehe.
So bro, kidogo kidogo kukakuwa na hiyo mjadala pale kwa kijiji, "Ah, wewe unataka kupeleka mtoto Chandoni bana, wewe mwenyewe hata hujaenda, si wewe uende kwanza."
Ngoja, kwani watu wa kijiji walijuaje nani Pinky hajapelekwa?
Pingi anajulikana, is a very famous man there, kwa sababu kichwa yake yuko straight, umeelewa?
Kwa anatembea, alikuwa anatembea na mzigo ikiwa nje.
Yeah. So sikujua siri zilichomoka namna gani bro. Hapo ndo penye mimi sikujua siri zilichomoka namna gani, lakini ilikuwa kama drama ndugu yangu, unaona, juu ulikuwa unasikia watu wanasema, "Ah, huyu jamaa hata tunajua bado hajaenda Chandoni, si aende kwanza ndiye atairishe kijana."
Eh. Ehe.
Na pale mi nafaa kufanya nini? Kwenda Chandoni bro. So kakuna hiyo story, "Oh, basi pelekeni mtoto kwa grandfather wake, mtoto afanye nini, atairiwe," vitu kama hizo. Sijui waliongea namna gani hapo wakaelewana, mimi nikapelekwa Chandoni kwa sababu ile Chandoni nilipelekwa ilikuwa ni ile ya hospitali. Ningefaa kwenda msituni juu unajua mamangu ni Mtiriki, unaona, ningefaa kwenda msituni, lakini sasa singeweza kwenda kwa sababu
Ngoja, hiyo msituni inafanya aje?
okay, hii Chandoni ya msitu inakaa familia kama ya nani, kama ya Wakalenjin, umeelewa? Wanachukuliwa vijana, wanachukuliwa wanapelekwa nini kichinjioni, umeelewa? Lakini before waende huko hivyo, kuna mziki watu hukula vibaya sana.
Kwa msitu?
Hapana, live live tu bro, like wanatembeanga na zile ile mtongaje, zile pipes, alafu huko mbele kuna vile zimewekwa zikipulizwa zinatoka kama ufa.
Eh. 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 Eh.
Umeelewa? Sawa? Umeelewa sasa?
Hapo ndio ufa zilianzia.
Exactly. Sasa sijui kama ufa zilianzia hapo bro.
Ehe.
Okay, though sikuwahi fika kwa grandmother wangu nijue ni wapi, but nilionyeshwa video, just a video, nilijaribu ku understand ni nini inafanyikanga namna gani because nilikuwa so curious about it, unaona? So after kuona nini hizo mastuff venye watu hufanya na mamila zote zenye ziko mahali pale, okay, I was so eager to go there, but my mom walinipeleka nini kwa hospitali. So bro, nimeenda Chandoni bana, nimeshatairiwa, nimerudi nyumbani. Madhe na Pinky wamekosana. Madhe na Pinky wamekosana bro. Mimi wamenitafutia karoom kenye ni kama tope bro. Niko huko ndani na kaleso kangu bro, siwezi toka nje.
Na kaleso kako hapo kwa.
Alafu neighbor bro, neighbor pale bana bado ni msichana msichana, si mzee, si mama ati amezeeka sana.
Ehe.
Ni msichana msichana ameolewa juzi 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 na jamaa wake.
Eh. Eh.
Wanaishi tu kwa deal, ni rental house, ni land yani, unaona.
Eh.
So bro, hapo hivyo bana, like yule mama bana akitembea tembea pale nje, Zile nyumba kuna vile mtu unaweza chomoka hivi, hizo mamilango ziko na space spacing, so unaweza ukaangalia.
Spaces, eh.
Unaona bro?
Eh.
Sasa yule mzee bana ananiambia, nijua alikuwa rafiki yangu design, ananiambia bana, bro, utapona tu, wewe tulia tu. Usiku bana analilisha mama bana. Bro, analilisha mama pale hivyo vibaya.
Yanalilisha. Nyumba yako place uko unalala na yake iko imeshikana.
Si mimi naishi hapa hivi.
Aha.
Yeye ni next neighbor.
Next.
Jamaa alililisha mama bana hapo hivyo bro bana.
Eh.
Na mimi pale niko kwa mabandage bro bana.
Eh. Damu ikapiga.
Uwezi
Lakini inasemekana that jamaa akishapigwa circumcision anaanza amsha, lakini ni painful sababu ile hajapona bado na umepigwa zile stitches.
hata nini. Aha. Very painful. Very painful. Bro bana, mimi nilikuwa naumia. Acha tu nikwambie tu kweli.
Eh,
Nilikuwa naumia sana bro.
eh.
Kwa sababu yule jamaa bana hakuwa anahurumia yule mama.
Tukumbushe time ilikuwa miaka ngapi?
Eish. Those day bro, hiyo that was 2011 ikishaisha.
2011.
Yeah, ikishaisha before ni ilikuwa mwezi wa 8. Yeah, wale wanaendanga chandoni mwezi wa 8 before ni uje huku hivi.
Eh, eh, eh.
So bro, mambo ilikuwa mingi sana huko bro. Like huyu jamaa bana alikuwa analisha yule mama, nasikia uchungu sana. Juu siwezi simamisha bro. Nikijaribu kusimamisha hivi ni uchungu bro, in short.
What do you mean?
So
Huwezi simamisha ama uko unasimamisha lakini unasikia uchungu.
bro bana, umetairiwa 3 days ago bro bana.
Eh.
Mtu analilisha mtu kwa next room bro. So
Si unasimama lakini ni uchungu unasikia.
bro, zile uzi ni uchungu bana.
Ehe.
Zile uzi ni uchungu bro bana. Hey. So I remember that time it was so painful for me. Yeah, so madhe na Pingi wamekosana. Maza kuwa kama saa madrama bro, mimi sipati food. Sikuli, nakaa kwa ile nyumba, sasa itabidi yule mama analishwango. Ikifika mchana hivi ananiletea chakula ni
Nakuleta chakula. Kwani madhi hata hakuwa na ku
bana, wali neglect bro, wakaniachanisha hapo hivyo.
na kwani madhako, cause ile first time alikuwa chakula kwa mzee alikudunga kisu kwa kichwa, hakuwa irudi kuangalia, si ndio?
So walianza hivyo. Yeah. Exactly. So
Then hii time amekosana na Pinky, hata food ya kutafuti na ndo kijana yake.
bro bana, so madhe alikuwa ameniacha nini kwa hiyo room. Okay, anaweza enda arudi jioni nilete food. Unaona? Na sijakula breakfast, sijakula lunch. Umeelewa? So hiyo ndio ilikuwa kama mtindo. Ka hapo bro, mimi nikapona, nikatoka pale hivi, wakaweka ka nini ka kitu kama ka harambee hivi nichangiwe at least nipate za mattress na vitu kama hizo. Watu walitokelezea wakanichangia changia. Hiyo ndio time sasa madhe na Pingi walikosana kabisa. Madhe, mimi nikienda kutafuta kuni, nikirudi hivi kwa nyumba nikapata madhe aliepa.
Alihepa. Oh, ile time saa huku umefika pale ukatuambia ukabaki peke yako kwa ile nyumba for some time.
Exactly.
Oh, so I guess from there unazaruka ile side kwa tumeishia pale kwa nini.
So yeah, so ndio nikakuja pale sasa hivi, ndio sasa mimi nikarudi huku nikaendelea na maisha sasa.
Ah.
Yes, ni after mimi nishafanya nishamaliza na story na kutahiriwa na hizo vitu zote. So bro, nikirudi back kwa story ya mzae huku hivi bro.
Aha.
Juu hao watu mimi nahisi kwa maisha yangu ni kama watu walikuwa tu wamepangana ni kule tungu. Mzae huku hivi naye ameingia nyasi. Ameniacha na wanafunzi bro. Pale sikatai bro, nimeanza kuchinjia chinjia kale ka madam. Madam ni mkubwa kwangu sikatai, lakini mali ni safi bro. Najiambia nitajilipa na huyu tu, hakuna shida. Mzee umeingia nyasi ndadu.
Ehe.
Ah, si mimi nikamwambia nini matron, mimi namuita matron.
Eh.
Eh, madam, si tufanye aje? Tuko hapa peke yetu bana, wewe mwenyewe unaona ni season mvua inanyesha bro.
Eh.
Wewe mwenyewe unaona bana, hii baridi naye ni mbaya. Ah, madam si akaingia box bro. Sasa tu ikakuwa ni kama tumeoana tu hapo sasa, umeona?
Mtu na mzee wake.
Bana, mtu na mzee wake. Bro bana, nenda napiga kibarua bana. Kuna mahali tulikuwa tunatoa maziwa. Kuna mahali tulikuwa tunatoa maziwa na maharagwe. Nakumbuka mzee aliniintroduce kwa huyo mama nichukuenge pale vitu kwa sababu wale watoto walihitaji kuzitumia, unaona? So niko naenda kwa huyo mama juu alikuwa neighbor tu, unaona? Naenda pale nachukua maziwa na maharagwe. So venye ilizidi mzee akaingia nyasi, ikabidi nikarudi kwa yule mama. Tume default pale bro karibu mwezi na kitu. Tukichukua tu vitu na tujalipa. Yule mama akaniambia bana, deni iko hapa ni kubwa sana. Na mimi nataka babako anilipe. Bro, ilibidi nimefungukia huyo mama. Juu nilikuwa naendanga kuchukua na niambia nataka kuongea na nyinyi, nataka kuongea na nyinyi. Ah, ilibidi nimemfungukia. Nilimwambia bana mama, huku hivi mzee hajaonekana. Huku mzee ni kama hayuko hapa around. Kamweleza nikamwambia mzee nimejaribu kumpigia simu, simu yake ingii. Akaniambia tayari amejaribu kupiga simu ingii. So akaniambia sasa tafanya aje?
Na hivi mzee amejificha wapi?
Bro bana, Story ni yangu, acha nitakueleza.
Sawa.
Sasa tunatafuta mzee bro bana, mzee hapatikani. Sasa pale bana, huyo mama akaniambia itabidi wewe ukuje na kupatia kazi, unafanya, nakupa maharagwe na maziwa, unapeleka. Niambia mama, tukinipatia maharagwe na maziwa, hakuna unga kule na hakuna mboga, lazima watu wakule, unaona? So nikamwambia huyu madam, wewe fanya aje, utanisaidianga kwenda mna collect kuni wewe pamoja na hawa watoto, unaona, na maji na hizo vitu zingine, unaona. Mimi wacha ni hustle nijue venye tutakuwa tunapata food. So ilibidi nimefungukia huyu dem nikamwambia kila kitu. Nikamwambia venye mambo ilivyo. Ndio mimi sijui penye mzee ameenda. Nikijaribu kupigia pia mimi simu ingi na lazima tukule tukunywe. Bro, nimekuwa baba all of a suddenly watoto 50 bro. Kitu inanisumbua kichwa, nasikia kupigia nini madhe nimwambie penye story iko, hata simu pia madhe ingi.
Kule. Eh.
Ai bana, watu wote wameniweka dunga ama ni aje? Bro, nilienda nikapiga bana kazi bro. Huyo mama aliniambia sasa kuna shamba mahali mimi sijalima bado. Achana na hii nimepanda mahindi, kuna shamba sijalima kama eka 4 bro.
Aha.
Kaniambia nataka tupige hii shamba aro. Unaona? Alimwaga dawa, nataka tupige mitaro tupande maharagwe na inamwagwa na oats. Unajua oats?
Tueleze.
Okay. Kuna ile nyasi inakuanga ya ng'ombe inaitwa oats.
Ah. Ah.
So hizo nyasi kuna vinyozi zina grow zinamea kama venye nini ngano inamea.
Ah.
Yeah, zinamea exactly vile ngano inamea.
Aha.
So bro bana, nakwambia nilienda pale bro bana, jua inanichapa bro bana, nachapa mitaro kwa shamba point nini eka 4 ndio nipate food nipeleke kwa nyumba.
Sasa hiyo unalima na nani peke yako?
Yeah. Mkono bro, peke yangu.
Peke yako?
Shamba ni kubwa, eka 4 bro.
Eka 4? Na unalima na ng'ombe ama?
Peke yangu bro, na mkono ninaweka kamba kutoka huko hivyo mpaka huko hivi nikate mtaro straight, eh? Nitoe hiyo kamba hapo hivyo, niiunganishe tena kutoka hapo kwenda huko mpaka iende mpaka mwisho bro. Shamba ni eka 4 bro. So lazima nipige, nikipiga mtaro mmoja kutoka hapa mpaka mwisho, eh?
Ah.
Hiyo nimeachieve bro. So nilikuwa napiga at least per day mitaro kaa 10 bro. A day mitaro 10 bro. Na hapo nimepiga 5, nimeenda lunch, nimerudi jioni, jua ikielekea kupotea bro, napiga zingine 5. Kwa natoka kwa hiyo shamba mwendo wa saa 1 bro. Bro bana, nilianza kustruggle, naanza kujiuliza maswali zingine mingi sana. Hapa ni wapi nilikuja? So bro, nikaendelea hivyo, Madhe ananipatia maziwa, napeleka, napewa unga bro, napewa mahindi kiasi. Mambo ikaendelea tu vizuri tu. Wale walimu nao niliwapatia hope. So mimi nikichapa ile kazi huko hivyo, siwaambii ni kazi ya kushughulikia hawa watoto, ni busy yangu tu ya mkono ya kando. So wale walimu waniona nikiwa na bidii mbaya sana. Lakini bidii si kupenda kwangu bro, ni mimi naifanya juu sina otherwise. So ikaendelea hivyo, mwezi ikaisha. Juu nilichimba hiyo mtaro, nikapanda, nikarudi nikaweka dawa, nikakuja nilifanya vitu mingi sana kwa hiyo shamba. Unaona? Mzee akakuja next month. Unajua mzee anakuja na story gani?
Kutoka mafichoni, ehe.
Unajua mzee anakuja na story gani?
Eh.
Ah, kijana bana, I'm very sorry. Kuna kitu ilinikamata mahali nikakuwa held up. So unajua sijui grandfather wako sijui alifanya nini, sijui anakuanga na shida gani gani. So mzee umekuwa mtaani all of this time. Ati mimi nilikuwa nimeenda home kufanya 1 2 1 2, but thank you. Nilikuwa nimeambia watu wa kanisa wakusaidie saidia. Watu wa kanisa wanisaidia na hawajanisaidia chochote kutoka hiyo time. Bana bro, nilisikia uchungu sana.
Na alisema kwa nini alizima simu?
Hakusema, alisema yeye alikuwa ameenda mtaani. Period. So bro, hiyo wiki hiyo mzee akarudi town huku hivi Eldoret. Bana akazima tena simu. Zile machakula kidogo kidogo ameleta bro zinaelekea kuisha. Hii ni mwezi wa 3, wazungu wanafaa kuja mwezi wa 4 bro. Yeah, hii ni mwezi wa 3 tunaongelea, wazungu wanafaa kuja mwezi wa 4. Mzee bana akarudi tao. Madhe akanipigia simu. Hey my boy, unaendeleaje? Hey, hey, bana, nikamwambia madhe bana, kwani mliamua mniue ama ni aje? Madhe akaniambia usiongee mingi, niko karibu na watu watasikiza, wacha nitakupigia tuongee. Madhangu hakunicall. Mpaka wa leo hizi kwa hiyo na call yake tena.
Na nikuulize, na bado nilikuwa naishi na dem bado.
So bro, niko na udem bro. Bado story inaelekea bro.
Nyumba moja?
Niko Bro, shule moja bro.
Na
Basi ulikuwa unasikia fiti.
Shule moja.
huyo alikuwa mkubwa kwako, si ndio? Obvious.
Demu alikuwa mkubwa kwangu juu hiyo time alikuwa na 28 years nakumbuka.
Mm.
Na mimi nilikuwa kama nilikuwa na miaka mingi sana 2016.
Na wewe uko 19.
Nafikiria nilikuwa na kitu kama miaka 16 hapo kama 17.
Eh. Mm.
Uyafai kwendani bwana.
Sasa ndani kabisa.
Ama 10 kama enda sana.
Na alikuwa anagegedua yeye kabisa.
Juu si nimezaliwa nilikuwa nimefika 18. Juu nimezaliwa na
Kuna swali nimeuliza hapa bro, hujajibu bwana.
hizo lazima nijibu bro.
Eh, kumbe uko na numbers basi, yeye imetosha.
Bro,
Tulikuwa na kengedua yeye.
bro, wacha nikwambie.
Eh?
Huyu dem first day mimi mwenyewe nilienda nikamwambia, hata wewe mwenyewe unaona tumeachwa hapa na tuko peke yetu.
Eh. Mm.
Na mimi sinanga mtu.
Mm.
Unaona?
Obvious,
Si dem alinipatia through pass, alikubali.
obvious unajua sasa wewe ni boy child.
Yeah.
Hiyo time uko 18 years, obvious uko unamuonesha left.
Unajua cha kushangaza kwanza nilipata huyo mwanamke akiwa virgin wewe.
Walai.
Hajawahi guzwa na mtu yoyote.
Eh.
Yeah.
Eh.
Was me and me alone.
Ha?
Umejiangukia basi.
Shika mkono kwanza.
Was me and me alone bro.
Ehe.
Lakini kuna possible kama ni 20 2015.
Alikuwa 20, huyo dem alikuwa
Ilikuwa 20 ngapi?
Ulikuwa mwaka gani?
28 years, na 2016.
Ah, ilikuwa mwaka gani?
2016. Eh, obvious unaweza kuta akiwa 28 anaweza kuwa vajo.
2016.
Hiyo miaka ilikuwa inaweza.
28. Ulikuwa mwaka gani?
Mimi najua nilimuuliza swali 2016.
Ngoja, ilikuwa mwaka gani? 2012? 2016?
Yeah.
Eh, inaweza.
Juzi.
Eh, una she's a rare gem bwana.
2016 inaweza.
Sasa hii hata itafika mahali mpaka sasa hivi wasichana akizaliwa atakuwa mavajo.
Bro, mtoto alikuwa mrembo, mweupe.
Eh. Eh.
So nilimuuliza swali.
Mm.
Wewe hii siku zote hujawahi patana na mtu?
Obvious unaogopa wewe.
Unajua aliniambia aje?
Mm.
Sikuwahi kuwa na shughuli.
Mm.
Yeah, and then wazazi wangu walikuwa wale wazazi wenyewe ni protective, unaona? But venye mimi nimekupata mahali ni ya
Yako.
bro, mimi hata sikuwa naona hizo mashida tena za mzae tena. Walai mtu wangu, sikuwa naona hizo mashida za mzae tena. So
Ehe.
ikafika mwezi wa tatu katikati, huyu dem akaniambia ako na ball.
Matatu. Mm.
Mm.
Yeah. Na mzee ako town huku hivi.
Mm.
Mzee ile chakula alileta juu akirudi hivi alikuja na food by the way, na kweli alinipatia break kutoka kufanya ile kazi ya yule mazee, na akakuja akasort ule mama.
Mm. Mm. Mm.
So maisha ikarudi normal, umeelewa?
No. Ah, uende kulima tena.
Yeah, si ndi tena kulima.
Mhm.
So yule dem akashika ball katikati ya hiyo mwezi.
Mm.
Akaniambia mimi sijaona period zangu.
Mm.
Nikamwambia wewe labda huja count vizuri masiku zako, maybe uko mbele utaona period. Kaisha wiki hiyo ingine. Kaifika mwezi wa 4, hajaona period. Akaniambia mimi niko mjamzito na mimi nataka kuambia pastor.
Mm.
Bi tafadhali usiambie pastor sasa hivi, tulia tu kidogo tu.
Mm.
Mimi nitamueleza. Akaniambia bana, mimi siwezi kubali kuwa na mtoto mwenye babake nini, baba yake na grandfather wake hawajui kama ana exist.
Mm.
Mimi lazima nimwambie. Nikamwambia tutulie kwanza kidogo. Mungu naye ni nani?
Mm.
Mzee na ile tabia yake ya kuingia nyasi.
Mm.
Phew.
Nyasi.
Nyasi tena.
Mm.
Mwambia mzee, sasa nampigia this time round simu inaingia. Halo, uko wapi nani? Ati na organize venye wazungu watakuja, they are coming.
Mm. Mm.
Tulia. Hiyo hope bro peke yake ilitosha kusustain hiyo mwezi.
Mm.
Mzee anasema hope nini, wazungu wanakuja.
Mm.
Lakini nimeachia mama yako majukumu ya kutumanishanga chakula huko hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Mother alifanyiwa majukumu vizuri sana.
Oh, alifanya.
Food ilikuwa inakuja bro.
Haikuwa story ya jaba.
Haikuwa story ajabu.
Mm.
So kukaendelea hivyo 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 hivyo, madhe akatuma chakula wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, wazungu hawajaonekana bado, madhe akachoka.
Mm.
Na shuku mzee alipiga madhe promise ingine wazimu sana.
Mm. Mm.
Madhe akachoka. The last week bro, tukielekea mwezi wa 5, hakuna tena chochote kwa nyumba.
Mm. Mhm.
Bro, ilibidi nimeingia forest kuanza kukata miti, kuchoma makaa ndio watoto wakule.
Mm.
Bro, tulianza kwanza kukata miti kwanza, tukichomanga ile makaa ya haraka haraka.
Mm.
Shauri ile makaa unachoma asubuhi, jioni unaifungua, ukimwagia mwagia maji haijakuwa hata ready,
Jioni una Mm. Mm.
Si makao inafaa ipatiwe kama wiki ndio ive.
mtoe ile kidogo kidogo. Unasema wiki bro?
Mm.
Hiyo kiatu nadhani siku 3.
Inaweza enda hata siku 3, 4, 5.
Mm. Hizi maliza wiki.
Wiki ni sana?
Yeah, ai wiki haiwezi enda, wiki ni mingi.
Eh.
So nikakutoka huko naenda forest, mimi na rafiki yangu fulani pale tunakata miti zile zenye zile zimekauka kauka kiasi. So tukipanga hii makaa, huyu jamaa alikuwa anaitwa Lucas. Tunapanga hii makaa, Tunaipanga, tunachunga makarau wasikuje.
Mm.
Unaona?
Mm. Usione hiyo moshi
Wasione hiyo moshi. So tulikuwa tunaifunika na design yenye moshi inatoka kidogo kwa mbali.
kwa mbali.
Jioni bro, tunaenda tunaifungua, tunatoa hiyo makaa tunauza, ndio mimi nipate pesa kiasi ya kuja ku feed ya
Sustain hiyo watoto.
Kumbe ulianza kulisha familia kitambo.
kusustain watoto. Eh bro bana. Bana maisha haikukuwa promising that time bro. Hey, maisha haikuwa promising bro.
Mhm.
So that time bro, tukiwa pale tukitengeneza makaa, hiyo ndio time yenye tulienda tukakata mti.
Mm.
Tukichoma hiyo makaa bro, jioni yake makarau wakatokelezea na bunduki bro kwa mkono na rungu.
Mm. Mm. Mm.
Na pale bro kulikuwa na incident ilikuwa imetokelezea a week ago, kuna jamaa ameuawa na hawa makarau, kwa sababu kulikuwa na zile miti zinaitwa mtarakwa.
Mm. Mm. Mm.
Hizo miti ndio zinaitwa namna gani, hizi expensive tree yenye ukitengenezea kitu inakuwa very expensive.
Kama kina nishasahau
Hiyo ni ya marashi ya
Kuna mti fulani very expensive by the way,
jina tayari.
ile ya kutengeneza
na ina take a lot,
Hii ya mahogany.
kombo ama gani?
mahogany.
Mm.
Yeah, that tree.
Mm.
So wale makarau walikuwa wanachunga zile miti, na kama ungenipata mimi waniue na waseme nilikuwa nabeba mahogany bro, no case,
Mm.
Hakuna kesi.
kwa sababu hata jamaa mwenye aliuawa alipatikana na hizo miti juu that tree nasikia ina take a lot of years ku grow.
Mm. Mm. Mhm.
So bro, wangenishoot ningekufa. So nikiwa juu ya mti nilisikia tu wako wapi hawa bro, mimi ndani ya kichaka wa hawa jamaa akakuja
Mm. Mm.
Ngoja.
na miti unagonga gonga hivi, yako wapi huyu leo haponi, huyu leo haponi bro bana.
Uliruka kutoka juu ya mti?
Vile nilitoka kwa hiyo kichaka bro, sio karao anaguzaguza pale hivyo na yule mwingine amesimama pale kwa mlima.
Eh, no. Eh.
Vile nilichomokea kwa hiyo kichaka bro, kwenda sikumbuki walai, sikumbuki.
Na boys, hiyo boys ilikuwa eh.
Ule jamaa mwingine nyasi nyasi
Alikuacha.
Mhm.
bro, nakwambia nilitoka bana forest.
Every man for his own.
Unajua forest vinakwanga na ile nini mwiba fulani hivi yenye zinakwanga na nini na zinaweza kushika hivi na zikutoe mangozi.
Eh, miba ile mrefu ile. Ah, ile inaitangwa
Kuna certain miiba.
Napata hizo miiba,
wet
Umejua hiyo miiba bro?
nazipata.
me a bit. Hiyo inaitwa wet me a bit.
Bana bana, sijui hiyo miiba inakaa namna gani bro.
Eh, ni hiyo hiyo iko ukibakisha
Bro,
Si mwiba imetoka afu imekunjika kidogo hivi.
nini?
yeah.
Eh, hiyo ni wet me a bit.
Umecheki kwa hiyo unaona cheki kwa hiyo nini hiyo kichaka hivi bro.
Inararua.
Mm.
Kulikuwa na hiyo mwiba imesurround hivi around bro.
Ndo liland.
Mm.
Vile nilitoka hivi bro, ili nigwara uso hivi bro bana, ni damu tu inamwagika.
Eh.
Lakini usikii kitu.
Lakini mimi bana sisikii, najiambia bana penye nitasimamia.
Mm. Mm.
Bro, nilienda, I remember bana, nilienda nikaingia kwa kichaka fulani hivi.
Mm. Mm.
Kumbe hiyo kichaka ndani mto inapita hivi chini, alafu ni uende ng'ambo.
Mm. Mm. Mm.
Bro, nilijipata ndani ya maji.
Usinapo ulitembea juu ya maji ka Yesu.
Mm.
Nilijipata ndani ya maji bro.
Ndani ama ulitembea juu?
Chua, si juu, ndani bro.
Oh.
Mm.
Nilijipata ndani ya maji hivi bro.
Mm.
Niling'ang'ana mpaka nikaenda the other side.
Mhm.
Ndio nikakumbuka, oh, kumbe bana nilikuwa na mtu mwingine na nimeumia bro.
Eh.
Nguo imeraruka raruka kila mahali.
Mm.
Bro, vile niliponea hapo nikatoka nikaenda nikarudi nyumbani. Bana, that girl karibu alie.
Mm.
Huyu dem mwenye alikuwa na ujauzito wangu karibu alie.
Mm.
Aliniambia bana Nelson, kama this is the kind of life, mimi naona ni heri tuende tu report.
Mm. Mhm.
Nikamwambia hatutaenda kureport.
Mm.
Wacha tufanye aje? We will survive this.
Mm.
Akaniambia hapana. That girl alikuwa ameanza kunipenda.
Mm.
Akaniambia hapana.
Mhm.
Bana wewe pia ni mtu wa mtu.
Mm.
Unaona? Na pia wewe unatumia damu.
Mm.
Kama unaona vile unafanya mpaka tukule.
Mm.
Kama ni hivi ndio maisha, situache ikae.
Mm.
Hiyo siku huyo demu akapiga simu, akapigia watu wawili watatu, akaniambia mmoja ni anko yake, mwingine ni sijui ni ndugu yake ama ni nani.
Mm.
Wakamtumia 500 na mwingine 700.
Mm.
Hiyo ikakuwa ni 1200.
1200. Mm.
So hiyo day tukakula 500.
Mm.
Wale watoto bana ilibidi wamesurvive bro.
Mm.
Tulipika chai mingi
Mm. Chai kirefu.
bana, chai mingi bro, na tukabuy na makangumu.
Mm. Mhm. Mm.
Nakumbuka kulikuwa na kangumu zile za 55 bro, tulibuy hizo bro, tukazimwaga hapo yeye.
The 5 5, yeah. Mm. Mm. Mhm.
Watoto wanataka kupigania bro food juu wameshinda njaa the whole day.
Mm. Mm. Mhm.
250 bro. So what happened, walikula hiyo supper hiyo night.
Mm.
Huyu mama akachemsha maji na chumvi, akafinya finya, akanifinya finya juu. I remember niliumia, kuna mahali niliumia hapa hivi, niko na alama mpaka hata saa hizi.
Mm.
Alafu hii mkono yangu kuna venye huwa ina dislocate sometimes nikibeba kitu mzito because ya that pain mpaka saa hizi.
Mm. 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 Mhm. Mm.
So hivyo ndo kulienda bro. Kesho yake sina nguvu, siwezi enda kazi mahali popote, nimeumia.
Mm. Mm.
Huyo mama the same same thing tulifanya, tukafanya tena asubuhi.
Mm. Mhm.
So hiyo pesa ikaishia hapo yote.
Mm.
Unaona? Watoto wakaanza kupiga nduru bro.
Mm.
Oi, Oh, si unajua sasa si wasichana tu wadogo sana pia. Ni wakubwa kiasi.
Mhm.
Nini? Wengine wanasema, oh, mmetuacha njaa nini nini nini, si nataka kurudi nyumbani nini nini nini. Hey, watu wa kanisa wakaficha uchi.
Mm.
Watu kama watano wa sita hivi wakakuja.
Mm.
Wakakuja wakapigia mzee simu ingi.
Mhm.
Haya,
Oh.
wakakusanya food hiyo siku tukakula. Jioni yake ilikuwa ni Saturday. Ilikuwa ni Saturday hiyo siku. Jioni yake sasa mzee simu ikaingia. Mzee uko wapi?
Mzee ni mkora.
Ati oh, nakuja by kesho nitakuwa nimefika.
Mhm.
Huyu demu akapigia akaambia mzee bana, tumechoka na hii maisha.
Mhm.
Acha tu.
Mm.
Hata pe tulikuwa tunapata at least ya kukula. Hii ni too much.
Mm.
Na akona mimba yake tu bro, ametulia na mimba yake.
Mm.
Nangoje kuambia mzae.
Mm.
So mzee hiyo Sunday akakuja, church ikagather some amount of money.
Mm.
Watu wakapanda mapikipiki, kafikishwa mpaka lami. Juu unajua huko ni interior, hakuna magari. Kafikishwa mpaka lami, wakachukua magari, kila mtu akaenda makwao.
Mm. Mm.
So mimi nikabaki nikiuguzwa maumivu hapo bro.
Mm. Bado mbaki na demu wako tu.
Kaka, demu wangu ashaenda.
Oh.
Angika, ameenda.
Mhm.
So that's the point mliachana naye.
Yeah, that's the point tuliachana naye. Na the good thing ni akwambia mzae ako na ball.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Na hapo ndo penye communication ilifanya ili cut off.
Question iko kufia hapo. Mm.
So wao wakarudi Kericho, mimi nikabaki na mzee.
Mm.
Nilikaa bro almost a week ndio nikapona vizuri.
Mm. Mm.
Vizuri ya vizuri sasa. After kupona bro, nika figure out nini nitafanya tena, nikamwambia mzee mimi nataka kurudi town.
Mhm.
Mzee akaniambia usirudi, ngoja kidogo kwanza juu zile mimi nilikuwa nimetoka hapa town nikielekea nilikuwa na vitu zangu kiasi kiasi.
Mm.
Niambia zile vitu zako tulikuwa tumepatia ndugu yako akaenda kwa anza maisha mahali kwingine. So wakaniambia ngoja kidogo tutakupatia vitu zingine, tutakubuyia vitu zingine, uende uanzie maisha. So bro, nikiwa huko hivyo nikaona shamba. Si shamba ni kubwa bro. Kuna rafiki yangu anaitwa Nelson kama mimi.
Mhm.
So alikuwa anaitwa Nelson tu. Nilikuwa naitwa Nelson. So akanipatia mbegu ya viazi bro. Niambia Nelson, kuliko rudi town, si hii shamba si uilime pande viazi. Juu hapo hiyo time tulikuwa tumemaliza mwezi wa 5 tunaelekea mwezi wa 6 na bado mvua inanyesha. Akaniambia si ulime upande viazi, ita grow by mwezi wa 10 hapo hivyo unaona. Ah bro, si nikafanya hivyo. Nikachukua wiki bro kupindua shamba bro, kitira wana ndio niita kitira bro, ile yenye nyasi ime bana is a virgin nini land bro.
Mm. Mm. Ile bado iko kama virgin land. Yeah.
Nilipindua hiyo shamba, nikasema sirudi tena forest.
Mhm.
Nilipindua hiyo shamba bro, nikawalima almost half a acre.
Mhm.
Yeah, within a week bro, nilikuwa na nguvu kwa chapa nini almost a point na day.
Mm. Mm. Mm.
So bro, nikalima nikalima na huyo jamaa, nikampepeta pepeta hiyo shamba, jamaa akanipea mbegu.
Mm.
The following week mzee alikuja Sunday na akaona nimelima na hakusema kitu.
Aha. Mm.
The following week nikapindua pindua shamba, nikapiga hizo harrowing.
Mzee sasa wakina huyu boys ama mzee wako?
Ah, sio pastor,
Pastor,
Eh, eh.
mzee wangu. Kakuja aliniona nimelima, hakusema chochote.
Pastor mkora.
Hakusema chochote.
Mm.
Bro, next week nimeweka viazi chini. Mzee hajasema chochote.
Mm.
Bro, wiki 3 imeisha, viazi imeanza kuchomoka hivi.
Eh, kutoa hiyo.
Ilichomoka ikiwa na afya bro.
Mhm.
Unajua mzee aliniambia namna gani?
Mm.
Sitaki kuona mahali popote pamelimwa hapa hivi.
Mm.
Naona na before ulime ungeniuliza, mbona ungeniuliza ndio ulime?
Mm.
Sitaki kuona mahali popote pamelimwa hapa.
Mhm.
Bro, nilikasirika, niliacha ng'ombe.
Mm.
Kakula hiyo viazi yote.
Mm.
Hiyo effort ikaenda hivyo.
Mhm.
Mzee alikuwa na roho mbaya.
Mhm.
Bana, watu chache wakaanza kusema kwani mzee huyu huyu mmoja
Ni pasa tu bado.
Mhm.
chacho, si shamba ni ya kanisa bro, ni kubwa, ni shamba iko kwa mikono yake.
Moja, hiyo shamba ilikuwa ya nani?
26 acres bro, nililima tu only half an acre bro.
Mm. Mm. Na wale mtu anakusumbua.
Half an acre bro. Bana, bana watu walisikia vibaya sana bana.
Mhm. Mm.
Washirika walisikia vibaya bana.
Mhm.
Kwa unakuja unaniuliza Nelson, mbona umeachilia ng'ombe imekula nini? Pia mzee aliniambia hataki kuona mahali popote pamelimwa.
Mm. Mhm.
Wengine wananiambia si shamba ni ya kanisa.
Na ungeacha tu hivyo bro. Haina haja ungeachilia ng'ombe. Ungeacha i grow tu angefanya nini?
Hapana bro, unacheki hiyo shamba ilikuwa nipige fencing.
Ah,
Si nimeilima nikapanda, ilikuwa nipige fencing ndio ng'ombe isifanye nini?
ah, singe.
Siingie ndani. So siku fence. Definitely.
Lakini the moment alisema hataki kuna kitu imelimwa hapo, ungesikiza, ungemuignore, uache tu vitu ziendelee kupanda.
Yeah, so unajua ningeignore sikatai.
Ah,
But the time ningeweka fence hapo hivyo, mzee angeona huyu kijana sikizi.
Ah. Uko mauro.
Mm.
Umeelewa? So mimi sikuweka fence, kaachana nayo. Bro bana, finally nikaona ili nirudi town. That was almost 2017. Tukiingia 2017, kwa 2016 mwisho mwisho. Karudi tao bro, nikajaribu kukaa home kidogo, nikaona hii partiality nayo nikaa inaendelea, inakuwa zaidi. Juu bro angekam chukue food home aende nayo.
Mm.
Mimi pale nyumbani bro ningepewa makazi zingine mpaka unajiuliza hii ni job.
Mm.
Like wangeleta manguo kama kawaida pale hivyo mabesini bro bana, nizioshe juu niko nyumbani tu bro.
Mm.
So what happened bro, nilisema sawa, is okay. Nikarudi nikakaa kaa hapa hivi. Tukakaa nikachapa shughuli ya kuuza nguo.
Ngoja. Hiyo story ya nini ya kuosha nguo, uko unaosha kila mtu nguo?
Bana kwa familia.
Uko kama house boy sasa.
Everyone. Sasa nikaa nimefanya tena office boy all of a sudden.
Mpaka maboys.
Bana kila mtu, everyone. So
Na mzae pia anakupatia zake umoshe.
sasa imagine nileta nguo bro. Takataa.
Hawezi kataa?
Takataa bro, aje na hapo unakula.
Na ni mama mzazi kabisa.
Si mama mzazi.
Oh, nimeshakuelewa step.
Step.
Oh.
Bro, hapo unakula.
Mm.
Huwezi pewa kazi ukatae bro.
Mm.
Yeah, walikuwa wanakuambia is either you choose one. Ni twende sokoni ama ufue.
Mm. Mhm.
Umeelewa? Lakini before nipewe hiyo option ya kwenda sokoni.
Umefanya ingine kwanza.
Before nipewe hiyo option ya kwenda sokoni, walikuwa wananimwagianga tu nguo nafanya nini? Nazifua. So niliosha hizo nguo kama mwezi hivi nafikiria. Juu nguo zinaelekea zikiwa chafu, juu hivyo the way they wanaziosha, the way wanazivaa.
Mm.
So bro, ilifika time madhe akaniambia sasa nasikia nimechoka na nahitaji mtu wa kuniendea soko.
Mm.
Mamangu anauza nguo.
Mm.
Yeah. Nataka mtu mwenye anaweza enda kunisaidia kutangaza nguo.
Mhm.
Bro, madhe alikuwa ananibeba ananipeleka soko Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Mhm.
Bro, hii ni familia pastor.
Mm.
Lakini mpaka Sunday unaniambia niende wapi?
Kuuza nguo.
Kazi.
Na wao wanaenda church.
Bro, Monday nilikuwa napelekwa soko inaitwa Lemok kwa huku chini.
Mm. Mhm.
Bro, ndo napiga kelele 150 mia, 150 mia, 150 mia jioni bro.
Mm.
Hakuna hata bob napewa. Hakuna hata shilingi moja napewa.
Masani yako ni chakula.
Chagua nne ya nne ya tano jiongezee ni yako.
Bro, nadunga dress ya mama naweka na belt kwa kiuno.
Mm. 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 Una advertise.
Bana, natangaza bro.
Aya,
Mm.
200, 200, 150, 150 bro.
Mm.
Like watu walikuwa wamejua kwa hiyo nini, kwa hiyo soko kuna kijana. Na mimi bro niko napiga kazi. Nilikuwa napiga kazi bro, mimi kwa upande wa kupiga kazi by that time bro mimi sikuwa nabahatisha.
Mm. Mhm.
So madhe alikuwa anamake very good sell. Alikuwa anamake very good sell. So alikuwa amenizoea.
na juhudi zako.
Yeah, na juhudi zangu.
Mm.
So ilifika mahali mpaka alikuwa ananibuyia lunch mzuri.
Mm.
Juu mara ya kwanza nikienda nilikuwa nakulanga tu githeri, cabbage, lunch ya chwani, imeisha hivyo, lunch ya chwani imeisha hivyo.
Mhm. Mm.
Sasa ikafika mahali alikuwa ananiuliza unataka kukula nini?
Mm.
Lunch time. Pia madhe bana, mimi nikipata ugali ndaweza sikia vizuri. Ananiambia chukua hii 200, nenda pale itisha ugali na samaki.
Mm.
Kula ushibe urudi ka.
Narudi jara.
Bro, kwa mtindo.
Mhm.
Piga kazi, nikapiga kazi, nikapiga kazi 2017 nikaisha bro.
Mm.
Nikiwa tu na maji tu masoko, masoko, masoko.
Mm.
Bado hawajanipatia pesa ya kuhama.
Mhm.
Bado niko nyumbani.
Mm.
2018 bro, the same same. Masoko, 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 masoko na madhe. Nilienda masoko bro, bana nilichapa kazi bro.
Mm.
I remember 2018 the benefit niliyoipata kwa soko yenye madhe alinipeleka ndio nilipatana na demu wangu wa pili sasa.
Mm. Mm.
After tumeachana na ule. Kuna demu alikuwa anaitwa Eva Eve Boit.
Mm.
A very beautiful girl man.
Ati nani?
Eva,
Eva Eve Boit.
Eva
hiyo mama alikuwa
Bro,
Eve Boy.
alisema.
unaweza hata msearch bro.
Eva Boutique Boy.
Unaweza Boit. Unaweza msearch hata bro uone venye huyo demu ni mrembo bro.
Unaweza msearch?
So bro, unaweza msearch kama uko na nini bro. Yeah? Bro bana.
Ehe.
Hapo ndipo niliangukia mtoto bro.
Mm.
Mtoto mrembo.
Mhm.
Nasema nilikuwa nakumbuka hiyo soko hiyo day nilikuwa nimeenda soko ya Kabiyet.
Mm.
Nitoka basi Kabiyet. Nitoa. Kuna hii soko huku ukielekea hivi nikawa unaenda Burnt Forest ni kuna ile place inaitwa aje hapa hivi.
Gani hiyo? Kama ndo next huko mbele.
Ukipita Outspan uende mbele.
Inaitwa Cheptiret.
Cheptiret.
Eh.
So ile place itu Cheptiret.
Eh.
Ile inaitwa Cheptarit. Ndio nilikuwa natafuta hiyo jina sasa.
Cheptarit. Eh.
On your way to Kapsabet bro.
Mhm.
And I remember that those days bro bana. Hiyo Hizo tu ndio faida nilipatana nazo mimi kama mwanaume, unaona? Bro, mrembo eh?
Yaani kwa history yako place unafurahia tu pale unapatana na mademu.
Bana bro. So nimepatana na mtoto bro bana. Ananiuliza, "Hii ndio kazi unafanyanga?" Nikamwambia, "Yeah, this is the work." Venye natangaza vile nafanya hivyo. Niambia, "By the way, you are so cute." Nikamwambia, "Ah, are you sure?" Nikamwambia, "Eh." Nikamwambia, "Wewe fanyaje? Chagua mbili, mimi nitakuongezea moja."
Nitakulipia.
Ah, nitakuongezea moja. Bro, si madhe anapiga piga mastori zake huko hivyo. Ah, nikakunjia.
Wewe unapeana nguo free huko.
Nikakunjia mtoto nguo moja bure. Akaniambia, yeye mwenyewe aliniambia nisaidie kwa simu yako. Nikamsaidia. Niko na kaduda bro. Imezeeka.
Na yeye ako na touch.
Haina hata nini huko hivyo.
Hakuna vile unaweza pitia maisha na uko na smartphone fiti.
Bana bro, hakuna hata mpaka kifuniko huko hivi.
Obvious.
Akaniambia, "Hebu nisaidie simu yako."
Beti imeshikiliwa na blada.
Alichukua simu bro, akafinya namba na akaniambia aje, "Call me on this number." Nikamwambia it's fine. Bro, nilifika kwa nyumba. Demo nikapiga jioni yenyewe. Demo akanichanganya, akaniuliza, juu walikuwa wawili. Mawe. Akaniambia, "Unajua unaongea na nani?" Nikamwambia, "Ah, si Eve naongea naye." Akaniambia, "Eve? Pana, unaongea na Nancy." Nikamwambia, "Mgani huyo?" Ati huyo mwenye kuna mwingine alikuwa brown na mwingine alikuwa mchocolate. So unaongea na yule mchocolate. Ah, nikamwambia, "Okay, mimi siko nataka wewe, nilikuwa nataka kuongea na yule brown.
Them brown.
Anaitwa Eve. Nampata wapi?" Kakacheka kakaniambia, "Nilikuwa nataka nijue roho yako iko wapi.
Iko wapi?
Juu yule mwingine naye alikuwa na makisi, si bro ameiva vibaya sana."
Kama hivyo pia Dogo.
Hey, bro, mawe, mawe bro, mawe.
Alikuwa ni mtu na
Mawe bro, mawe.
Ngoja nikuulize. Hii time umefika hapa kupatana na yule mwingine Eve. Ni after how long umeachana na ule mwingine?
Ah, ime take time bro, 2016 to 2018 bro.
2016. So 2016
To
4 years.
you're already a father.
2018 bro. Yeah bana.
Na hiyo 2016 ulikuwa miaka ngapi?
So 4 years.
Bro, 2016 nilikuwa na 18 years.
21.
Hmm?
Eh?
Nilikuwa na 18.
9,
18,
Sasa hiyo ingine uko
18.
18, yeah. Juu si ni ilikuwa ni 1998 ile yenye naambiwangu niko nayo, yeah?
22.
From that time to that time. So mimi approximate hiyo ndo miaka yangu, unaona.
Na after umeshaachana na huyu dem, huyu mama mtoto wa kwanza, kuna vile mmetafutana ukajua mtoto nini na nini?
Kuna communication, kuna chochote, hivyo ndio iliingia. Till now, vile tunaongea.
So ndio ikaenda hivi sasa ukaja kupatana na mwingine.
Yeah, mpaka saa hii. Mpaka unaona mpaka vitu tunaongea saa hizi. Kutoka hiyo time mpaka saa hii.
So inamaanisha sasa hii first born ako na kama 11 years ama 10.
Yeah? Yeah, saa hizi first born ako na kitu kama 11 years.
Ah, ni 10, 10 exactly 10 years.
Ni 10.
Tuko 2026.
Exactly 10, yeah, ni 10 years.
10 years.
So bro, sijai pata na huyu dem tena. Sijai msikia, I don't know, sijui hata kwao ni wapi, sijui, I don't know. Hivyo ndo kulienda.
Obviously atakuja kutafuta nothing inaweza nini.
So bro, what I'm telling you ni after nimepatana na these two ladies.
Ngoja kwanza. Sasa in case akiona hii story ya kutafuta ama aingia kwa comment section hapo.
Iko sawa, acha nitafute. Ingia conversation tek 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 nitafute. Niko hapa, mimi niko ready kwa baba.
Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Magdalene. Ai bana, that girl man.
Magdalene nani? Nasieku ama
Ah, alikuwa anaitwa Magdalene.
Magdalene, zamtafuta.
Yeah.
So Magdalene sasa ako 36 years, 36.
Yeah. Ai. Yeah, saizi ako 36 years.
Ah, huyu lazima kuna familia.
Eh?
36 years.
Huyu lazima kuna familia.
Ah. Sikatai bro, hata kama eh?
Sasa kutafuta kwa ngumu.
Bro, hata kama kuna familia sasa. Bado mimi ndio nilifungua.
36, yako 36.
Yeah. Kama 28 that time to now.
Kama 20, 20,
Na tuko 20, 26, 38.
38. Ako 38 bro, 38 years.
38 exactly 38, yeah.
Anaelekea 40. Kai.
38.
Na kijana niko tu hapa.
Huyu mama kuna familia. Endelea na story.
So bro, these two ladies when nimewameet wote wameiva, mali safi. So kuja kufanya investigation nikapata huyu dem kumbe mwenye anaitwa Eve.
Mali safi shit.
Juu after walitoka pale kwa zile nguo bro, walienda hivyo wakaingia kwa gari fulani inaitwa Fielder black. Kasema bro, ama nimepata jackpot ama nimepimwa ama nini. So nikafanya investigation, hakutaka kuniambia yeye ni nani. So kumbe she was a cousin to governor mwenye saizi ana exist wa Nandi.
Gavana Nandi.
Yeah, cousin.
Serious?
Yeah, true story bro. So ako najua ako pwani, hata yeye kata ona hii video
Ako pwani.
najua ataipata. Ako pwani saizi, ako kwa Mombasani huko hivyo. Ah bana, yule mtoto baba. Eish. Yule mtoto bana bro, hakuwa na kabati kubwa ndio, lakini si kubwa vile bro kama mwenzake.
Alikuwa hako na kabati. Napenda makabati.
So huyu mwenye kuwa umependa, mwenye kuwa umeongezea ka nguo, hakuwa na kabati.
Yeah. Si kabati kubwa bro.
Mwenzake alikuwa na kabati.
Ah, mwenzake alikuwa na kabati alafu makizi si bro bana mali ni bro.
Asalala. Na KCC pia alikuwa.
Kiangalia mtoto ba.
Did you regret labda?
That's why the girl the time ali call.
Mm.
The time nilimcall alitaka kwanza confirm ni nani nilipenda.
Eh. Mm.
Kwa sababu kwa upande bro ya kubeba naye yule mwenzake alikuwa lakini kwa upande wa urembo bro,
Mm. Ameibeba.
Amepepe.
kwa upande wa urembo, urembo
Mm. Mhm.
Huyu mwingine sasa.
huyu mwingine naye
Alikuwa
So kama uende urembo sasa.
ameweza, unaona? Hata kala naye bro, ningeka kala yangu na yake hivi zinge.
mm.
So bro, okay, tulifanya mambo mingi sana.
Mm. Zinge class.
Ukaendea beauty.
Tulifanya mambo mingi sana na ODM. I wish nikipata time nitawaelezea bro.
Mm.
Ah, that girl loved me from the heart.
Mm.
Hii ilikuwa genuine love bro.
Mhm.
So what happened bro, mimi nimetoka hizo masoko sasa.
Mm.
Madhe akaniachilia kwa upande wa masoko sasa. That is 2018 ikiishaisha bro.
Mm. Mm.
Akaniachilia kwa upande wa masoko, akaniambia je, kijana wangu, kwa hii time yenye umefanya I'm so grateful.
Mhm.
Unaona? Si nataka ufanye, nataka wewe pia uende ufanye nini? Ujisaidie.
Ujisaidia.
Unaona?
Mm.
So what my mom did, alinionyesha mahali pa kwenda kutoa mzigo na akaniambia you can do this.
Mhm. Mm.
Unaona?
Mm.
So akaniambia unaweza enda kuchukua mzigo na wewe ujiendenge soko na nguo zako.
Mm.
Akaniambia unaweza enda hivi hata uanze na uchukue zile nguo zinauzwanga 10 10, 10 bob 10 bob, wewe kuja utangaze na 50 50.
Eh. Mm. Mm.
Unaona? So bro, nikaanza kufanya hivyo.
Mm.
Nikaanza kwenda soko ikanibo.
Mm.
Nikasema mimi sitaendelea na soko.
Mm.
Nikaanza kuingia Eldoret City kutafuta pesa sasa bro.
Mm. Mm. Mm.
Ah, bro nakwambia bana, nilikuwa bana mwanaume mwingine mwenye ako na maambition zingine mzito mzito bro.
Mhm.
Nilijituma bro, nilijituma. Nakwambia from 10 10 to 50 50 bro, to 100 100, 500 500, 1000 1000 bro. Bro nilikuwa nauza hii nguo tao hapa hivi, napata jamaa mmoja namuuzia jacket moja, nafunga kazi narudi nyumbani.
Mm.
Those days kulikuwa na pesa bro.
Mhm.
Kuna jamaa hata nakumbuka nilimuuzianga jacket na 2500 na jacket nimenunua na 3 so.
Yeah. Mm.
Bro, niko na faida ya 2200.
100. Mm.
Nilifunga job kama nimefanya nini?
Umeenda home.
Nimeenda huko.
Umefunga je?
Jacket moja bro, mawe moja.
Mm. Sure bit.
Sure bet.
Mm.
So that's how nilianza ku grow as a man, as a man, as a man. Ikafika katikati ya 2018 mzee akaanza ushetani yake tena.
Mm. Mm.
Ati oh, mimi nataka sasa tutoke tena tuende huku hivi kuna matofali nataka tutengeneze.
Mhm.
Bro, bana nilikuwa so na hasira mingi sana bro that time.
Mm. Mm.
Mzee na akasema aje na hakuna kukataa as long as you are living under my.
Mhm. Mhm.
Bado uko unaishi kwa nyumba yake?
Bana nilikuwa mtaani.
Mhm.
Hii time ulipotoka huko kuja LD, ulirudi tena?
Nirudi nyumbani bro. Nirudi tu nyumbani, ningeenda wapi sasa bro? Wamechukua zile vitu nilikuwa nimejipanga jipanga niame nazo. Wamezichukua wakapatia bro.
Ngoja, kuna mali imepotea. Time madhe akikwambia sasa nakuachilia, enda ujijenge kama kijana. Si ndio? Ilikuwa ni
Bado 2018.
Ilikuwa that's 2018.
mlikuwa mnakaa wapi hiyo time?
Ni nyumbani tu bado.
Nyumbani ni wapi?
Yeah. Si ni Langas hapa hivi.
Langas. Oh, so ni hapa tu within.
Mpaka hata saizi ni hapa Langas. Yeah.
So the time ukija kufanya kuuza majacket zako huku bado unarudi huku.
Bado nilikuwa natoka nyumbani madhe alikuwa anasema ananiachilia kwa mimi kumfanyia kazi.
Oh. So ukajifanyia kazi mwenyewe but makazi ni pale pale kwa pastor.
Si eti kutoka nyumbani. Pale pale nyumbani, umeelewa sasa? So bro wakaanza hii story ya hoho, I should go back. Ndio ni saidie mzee kutengeneza bricks. Bro, sina idea kutengeneza bricks. Mzee ametoa watoto wenye wanamuita uncle kama wawili kutoka mtaani. Alafu mzee, ndio ujue mzee alikuwa na karoho fulani hivi.
Mm.
Hakuwahi weka huyu kijana wake kwa kazi kama hizo.
Mhm.
Even one day.
Mm.
Hakuwahi. Na until now hivi tunaongea hivi, huyu jamaa hajaifanya kazi ngumu.
Mm. Mm.
Wallahi.
No, kijana alikuwa first born, no?
Hiyo ndio ilikuwa first born. So bro, what happened ni nilikosa otherwise. Nilitoka nikaenda. Kwenda bro, within a month wale majamaa wakachoka. Tumechimba mchanga bro mingi sana, tutaka kutengeneza matofali. Wale wajamaa wakachoka na kaenda juu mzee hawalipi hawapati chochote.
Okay, left. Mm.
Mzee akaniambia sasa juu uko huku hivi, nataka wale wameenda tengeneza tengeneza matofali kiasi hapo hivyo, mimi nitakulipa. Mimi nikajua mzee si ni ule wa ovyo tu. Ni ule wa
Shamzoea.
Mzee wa ovyo.
ovyo tu, unaona ya. Ah, nikasema juu sasa niko huku hivi na ukweli nimeleta huku na bado niko under yeye, hakuna venye naweza fanya.
Mhm.
Bro, That's the time nilipiga matofali hata mpaka sasa hivi tunaongea hivi iko kwa hiyo church. Haijawahi choma mpaka sasa hivi.
Mhm.
Nilitengeneza matofali 1500
Mhm.
Peke yako.
bricks alone.
Mhm.
Nakumbuke kulikuwa na zenye ziliharibika, zile zilikuwa damage.
Mm. Mhm.
So wachana na hizo, tunaongelea zenye ziko sawa 1500.
Mm.
Na ujue bro, maji si ati inatoka hapo.
Mm.
Maji unaenda unachimba unatoka kisima, unakuja unakanyaga udongo ukitengeneza matofali.
Umeleta. Mm. Mm.
Bro, kusema kweli nilikaa huko hivyo tukamaliza 2018, 2019 sasa.
Mm.
Bro, 2019 nikarudi tao. Na vile nilirudi kimiujiza miujiza tu.
Mm.
Kulikuwa na anti yangu mwenye alikuwa ni msick.
Mm.
So huyu anti walikuwa wanasumbuana na mzae, akiambia mzae, mimi nilizaa wasichana peke yake.
Mm. Mm.
So you give me this boy, akuwe mtoto wangu, juu wewe uko na maboys wengine.
Yeah. Mm. Mm.
Mzee hakuwaitaka hiyo kitu.
Mm.
Mzee hakuwaitaka hiyo kitu kwa sababu alijua mimi
Mhm.
Wewe ndio punda yake.
ni hot cake, umeelewa?
Mm.
So atatoa wapi mtu wa kumsaidia kazi?
Mhm.
Mama mpaka akamwambia niko na shamba na sitaki hii shamba iende for free.
Mm.
Unaona? Eh? Nipatie huyu kijana hata kama ni ng'ombe nitakupea, basi tuseme tumeuziana, umeelewa?
Mm. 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 Mm.
Mzee hakutaka.
Mhm.
Mpaka hata nini huyo msichana mkubwa huyo mama akaanza kuniita kwake, alikuwa anaishi Kapsoya.
Mm.
Ananiita like alikuwa ananipenda kama brother, unaona? Ananiita bro, vitu kama hizo, unaona?
Ulikuwa unakupenda kama brother kweli.
Yeah, ka brother bro, ka brother, ka bro.
Maana kwa hiyo story yako kwa wanawake nimeona.
Ah bro, alikuwa ameolewa.
Oh.
Na mzee wake alikuwa anafanya kazi Safaricom by the way, by that time.
Eh.
So bro, kusema ukweli, huyo mother akakuwa msick. Huyo mother kukuwa msick bana, hii ni before corona ya. Huyo mother akakuwa msick bro, ilibidi nichukue damu hapa kwa ile love nilikuwa nayo kwa yule mama.
Mm.
Mm.
Nilichukua damu hapa bro, na kwa sababu mzee amezoea kunibeba kama punda yake, nikapewa private hapa hivi gari, na nikaambiwaje nipeleke Kisii Hospital kwa sababu hakuna dawa huko
Mm.
Mm.
na damu huko, na yule auntie anataka kufanyiwa nini?
Kuongeza damu.
Kuongezewa damu.
Mm.
Bro, nilipewa masharti hapa hosi, nikaambiwa peleka hii damu na inafaa kukuwa alive, so unafaa kutingiza hii damu hivi
Mm.
Mm.
mpaka Kisii.
Mm.
Unajua kutoka hapa Kisii ni how many hours bro?
Kwani hiyo time haikuwa na mashine za wewe, kuna mashine za kutingisha.
Eh, bana ni 3 hours.
Ulikuwa kutingisha mwenyewe.
Mimi sasa mimi ndio machine bro, nimepewa damu mimi na nitingize bro. Nisema nini wewe bro bana?
Hiyo ni 3 hours mpaka Kisii.
Lakini watu wa hospitali pia wako na jokes bro.
Bro,
Because kama kutingiza damu kuna mashine ya kutingiza damu, unaona?
nimepewa damu hapa hivi. Na hey bro, si 3 hours bana. 3 hours ni Nakuru.
Mpaka Kisii.
Kutoka hapa mpaka Kisii ni 6 hours. If I'm not wrong.
Nakuru.
Uko tu hapa.
Ulikuwa unaenda Kisii ama Kisii?
Kisii ni 6 hours kwa barabara.
Kutoka hapa mpaka Kisii. Haiwezi kuwa 6.
Bro ni 6. Hebu enda fanya investigation utaona.
Unajua mimi nishaenda Kisii.
6 hours bro. Kwa sababu huu ndio utoke hapa mpaka Nandi, hiyo ni 2 hours.
Mm. Mhm.
Nandi Hills. Before upite, naona ukipita zile makona zinakuanga mingi mingi hivi. Eh? Ya kuelekea ni kama unaelekea Ahero.
Mm.
Hiyo unakuanga umecover 2 hours full.
Mhm.
Ndio utoke hapo bro, sasa ndio uanze kuelekea sasa na mwendo ufike Chimilili, ufike nini huko hivyo. Bro, that is 6 hours. 3 hours haiwezi. Bro, nakumbuka nilitingiza hiyo damu hivi bro. Yeah?
Mm.
Jamaa ametoka teke na private bro.
Mm. Mm.
Aish. Mpaka jamaa ananiambia bana, fanyaje bro? Najua unachoka lakini usichoke juu ukikaa tu hivi kidogo hiyo damu itaanza kuganda, unaona?
Inaganda.
Uganda.
So lazima uitingize. Bro, nilitingiza damu bana. Nimetingiza, nimetingiza, nimefika Kisii saa 11.
Mm.
Auntie anataka kuwekewa damu. Auntie ananiambia, "Oh, kijana wangu umekuja, oh, niko hapa ndapona." Tunamwambia auntie utapona tu. Eh. Bro, auntie awekewe damu leo kesho.
Mm.
Kesho yake auntie amepass.
Mm.
Ai, hiyo kitu iliniuma bana.
Ai, ai. After kutingisha hiyo yote manze.
Hiyo kitu iliniuma. Wacha nikwambie kama kuna mtu aliumwa hata mpaka kushinda watoto wake
Mm.
Ai, ai.
ni mimi.
Mm.
Ai, hiyo kitu iliniuma bro.
Juu umesacrifice ukaenda mpaka huko tena bado huku make it.
Ai, iliniuma, iliniuma bro. Ai, iliniuma bro.
Mm.
Iliniuma. Alafu above from that huyu auntie alikuwa anatakia maisha poa sana.
Mm. Mhm.
Kuambia bana mzae bana, niko na shamba, eh?
Mtaka msee amerithi.
Nataka huyu kijana badala aendelee kuhangaika na kuteseka, eh? Hii shamba itakuwa ni kama ni yake.
Yeah. Mm.
Bana mzee alikataa manzee.
Mm.
Unajua ni ofa gani bro?
Hiyo ni ofa kubwa sana.
Hiyo kitu bana iliniuma bro, iliniuma. Kama kuna mtu aliumia ni mimi.
Mm.
So bro, that auntie amepass. That is 2019. Nimerudi huku hivi bro, hapa tao nimeambiwa tena na madhe. Mzee anasema wewe hufai kukaa hapa hivi.
You have to go back, bro. Ndio nimepack mizigo zangu tena mpaka Burnt Forest. So nikakaa chini, bro, at the end of 2019 nikajiongelesha vizuri. Nikajiambia aje, sitawahi toka kwa hii mfungo. Hii ni mfungo moja hatari sana, bro. Hii ni slavery. Kama kuna kitu inaitwa slavery, bro, then that was a slavery. 2019 kama kawaida nikabebwa, nikakuja Christmas, bro. Hiyo tukasherehekea Christmas pamoja hapa hivi. Mzee bado hakunipatia nafasi, akanirudisha nini huko hivyo Burnt Forest. So Januari 2019 ikishaisha kukaanza kusema kitu kama COVID-19, COVID-19, COVID-19. Januari ya nini mwezi wa 2020 bado COVID-19 haijakuwa serious bado, watu waanze kuweka shutdown, vitu kama hizo. Mwezi wa pili, bro, matarehe fulani hivi shutdown ikakuwa ya real sasa Kenya about COVID, si ni kweli? Mwezi wa pili hapo ikielekea mwezi wa tatu nikapatana na dem fulani. But bro, ile ukweli nilikuwa mimi si hata sikuwa ati niko sober ama nini nini nini.
Ngoja kidogo tu. Pole kwa kukatiza. Kuna huyu demu ambao umetuambiwa nguo. Iliendaje mambo yenu naye?
Huyo wangu ni story mrefu, nitakueleza. Haya. Wacha kwanza nikueleze vile niliepukana na hii story.
Sawa.
So bro, 2020 mwezi wa pili ikielekea mwezi wa tatu, nikaketi chini nikajiongelesha, nikajiambia aje, bro, nikiendelea hivi sitawahi kuwa free. What I need to do, I need to play this man. Sasa imagine mzee badala ni mwanakiwa mwokozi na mwanakiwa adui. Nikasema I need to play this man. Na the only way naweza play huyu mzee ni nijitoe kwa mitego yake, maybe nioe. Bro, sikuwa financial stable. Sikuwa ati niko sawa. But bro, ilibidi nimeoa a lady from that village. Nilipatana na kasichana tu karembo tu kazuri tu. Though kukuwa na hiyo connection ati wote tunaweza sema ati kuna something serious, unaona. So bro, nakuwa na bahati sana kuangukia tu dem tu tuko virgin. Huyu dem ilikuwa ni bash yake na alikuwa amekosa mahali pa kuweka bash. So nikamwambia kuja afanyie bash church. Bro, ndio ujue nimechoka bro, nimechoka bro.
Wewe ifanyie church basi.
Kuja tufanyie bash church kwa sababu kwa hiyo church compound kuna zile manyumba mimi naishi. Nikamwambia kuja tufanyie kwangu. Akasema italeta shida, nikamwambia wewe kuja. Ah, bro, si vijana ni wale wale tu. Wakakuja na mapombe, wakakuja na nini hapo hivyo, bro. Bro, bash ilishika.
Ai, ai, ai.
Bash ilikamata, bro. Mimi nikaenda nikanunua zile biscuit box mzima, bro. Keki ya mrembo nikamnunulia mpaka keki. Sasa nini wasichana wengine wa village walikuwa like, ah, amemnunulia kama nani? Kama nani? Mimi sijaseduce, sijakatia udem, hata sijamwambia ati oh, kuna venye nataka.
Wewe umebuy tu yani.
Mimi nimenunua tu. Ah, sisi niko na plan, bro, nataka kuepuka hii story ya huyu mzee. Na the only way ni mimi nifanye nini? Nikuwe na familia.
Uchore.
Hiyo ndio target. So bro, udem mimi sijamkatia, sijamwambia chochote juu hata sikuwa najua design ya kuingiza dem box vizuri. Udem bana,
Kwani hizo siku zote umekuwa nao mademu kwa unajua kuingiza box.
bro, ni favor, ni favor of God.
Tunasikia yule wa kwanza pale mwalimu alimwambia wewe ni aje tuko peke yetu bwana, njoo tukae.
Wa kwanza
Tuka hivyo tu.
na wa pili naye alini crushia mwenyewe,
Simple.
Seduce tuseme.
umeelewa? So mimi sikuwahi kuwa ati nimesimama hivi nimesimamisha dem nimemuongelesha, umeelewa? So huyu dem chenye ili happen, bro, ni mimi nimenunua hizo vitu. Nakumbuka ilikuwa date 16. 16, bro, ya hiyo time ya hiyo March. Nikaambia huyu dem kuja fanyia bash hapa hivi. Nikanunua keki na hizo mavitu zote. So other ladies walikuwa like, amenunulia keki, hey, how kama nani? Amenunua, hey, how kama nani? Mbona unakuja kufanya huku? Ai, kama ama huyu ni mtu wake, umeelewa sasa? Bro, hiyo ndio time nilikuja kagonga huyo dem na nikapata kako faji akajafunguliwa.
Sasa tena hapana, wakati unajua
Ah, bro bana. Ah, bana bro bana.
Golden chance. Golden chance ya pili.
yaani sisi miaka yote tumetafuta bwana tupatangi.
Unasema nini bro bana? Yaani bana mimi nakwambia bana, unaona huyu Mungu, bro.
Eh, akati kumwambia Mungu tunapaswa kumwomba Mungu wako bwana.
Ah, huyu Mungu anafanya mambo
Ai!
bro.
Upate golden chance ya pili.
Ai ai.
Huyu Mungu anafanya mambo yake, bro bana. Ah. Ah, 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 ah. Bro.
Ehe.
Golden chance ya pili.
Bana. Ah, nikasema hii yenye jaguzwa, bro.
Mungu tuonekanie.
Hii yenye ijaguzwa.
Ni yangu mpaka dakika mbili.
Ah, hii ni yangu, bro.
Ehe.
Nilipiga dem na Mungu naye ni nani, bro? Yaani hiyo kichapo tu moja. Ha!
Mimba.
Within 2 weeks dem aliniambia mimi si uko right. Yeah, na kusema kweli na feel nimebeba na nafaa kwenda university next year.
Eh.
Yaani dem amefanya KCPE, bro, 2019.
Corona nimemfanya agenda university 2020. Bro, usije jua watu wao walikuwa wamekasirika namna gani bro.
Yaani alibeba after kushambebesha tayari.
Hai, ai, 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 ai. Bro, watu wao walikasirika vibaya. Juu demu wameishi kumfungia bro, alafu ati all of a sudden kuna kajamaa tu kametoka from nowhere.
Amembebesha.
Ai, ai, ai. Bro bana. Ah. Sasa unasikia aje? Nimepatia huyu dem ball. 2 weeks amekuja kwanza kucomplain kuna venye ana feel. Hey bro, mimi nilisema aje? Hii ndio ilikuwa opportunity. Naambia mzee, akasirike afurahie, namwambia. Naambia mzee kuna kitu nataka kukuongelesha. Ah, si sahi, si sahi. Tuongea baadaye. Wiki ikaisha. Unajua mzee tu alikuwa anakuja tu Sunday peke yake. Angekuja Saturday, alale Sunday atoke aende. Ah, si sahi, si sahi, tutaongea baadaye. Aenda akapiga simu. Ulikuwa unataka kusema aje? Nikamwambia mzee, si ya kuongelea kwa simu, wewe utakuja tuzungumze. Akanipea space. Nikamwambia mzee, sasa mimi kusema kweli hapa hivi mimi nimefanya mambo. Unaona? Ya na kuna mtu mahali ako mjamzito.
Nimebebesha.
Eh, mzee alilalamika bana. Wewe mdogo hivi, una chochote, ona sasa nini nini nini, unataka kujiweka kwa maneno ya nini nini. Sasa mimi ni pastor siwezi kuambia mtoe.
Mm.
We mimi ni pastor siwezi kuambia muache. Ah, bro, golden chance.
Mm.
Nikamwambia mzee fanya aje? Mimi nataka ku hepa.
Mhm.
Niende juu watu wako nasikia wananifuata, wananitafuta, unaona?
Yeah.
Juu watu wako by the way walikuwa wamedeclare war.
Mhm.
Walikuwa wamesema mahali popote wananipata wananifunga.
Mm.
How old was this girl?
That girl was 19 years that time.
Alikuwa ameanza form 4.
19.
Yeah.
Sasa mbona wakutafute bwana? Si
Si mtoto alikuwa anafaa
Bro bana.
washakuwa mtu mzima.
kwenda shule.
Mtu anafaa kwenda shule university.
Ndio, but see, she's 19.
Sasa lakini sasa kulingana venye wamekuwa ukimchunga na ukimprotect bro, wanaona ni kama they can do that.
Si mtoto. Eh. Eh.
Umeelewa sasa?
Eh.
Yeah, juu sasa huyu mtoto wamemprotect since bro.
Hii mambo ya kuchunga chunga watu ndo mbaya.
Yeah.
Mimi hata kuna najua alichunga chunga lakini mwishowe mbaya sana.
Ikwenda vizuri uliona? Yeah. So bro, huyu dem mimi venye nilimbreak mimi mwenyewe nilimwambia hii kitu ukienda ukae itajifunga. So nakumbuka venye ilikuwa uchungu. Ah! Ndio waliambia, "Hey, sitaki jifunge, sitaki jifunge." Unataka ni unataka nikamwambia ukienda baada ya wiki 3
Mtafute.
Najifunga.
nitafute. Yeah.
Eh!
Dem alinitafuta bro. Dem alinitafuta. Ha ha ha. Nikaongeza masikio tena. Dem akaniambia sasa kwetu wanakutafuta.
Jamani hatari bana.
Bro, niliepa.
Mm.
Niliepa nikakuja Outspan. Niko na only 3000 kwa mfuko wangu bro.
Mm.
No more no less. Niliepa, nakumbuka niliepa na vyombo kiasi za huko mtaani.
Mm.
Juu ningeambia mzee nataka kutoka na hizi vyombo, mzee angekubali.
Nangekataa.
Katoka na hizo mavyombo kiasi bro, nikakuja Outspan. Okay, nikakuwa na rafiki yangu fulani akanilink na ka job hapa tao. But hiyo job ilikuwa ni ya siku moja.
Mm.
Nikapewa 500 yangu bro. 500 nikarudi, akaniambia kuna kitanda mahali naweza nikakupatia utumienge bro. Nikafikiria ni kitanda mzuri, kitanda kali bro. Kwenda bro ni kitanda ya color blue.
Mm.
Imepindiwa blue yote hivi.
Yeah.
Hii kitanda ikifika usiku chini.
Mm. Inashuka. Mm.
Ikifika usiku chini.
Mhm.
Bora mmelalia tu kidogo hivi chini. Sijui hizo edges kulikuwa na nini, I don't know.
Mhm.
Bro, si demo akaniambia atakuja after a week juu huko kumewaka vibaya sana.
Oh, mlikuwa mna communicate.
Yeah, tulikuwa na communicate huko kwao kumewaka vibaya sana. Akaniambia yeye anakuja, yeye hawezi endelea kukaa huko. Na tukaona bro.
Sasa alikuja alalie kitanda kuanguka.
Yeah, mimi sijamwambia kuna kitanda ya kuanguka.
Lakini alikuwa kuja alalie hiyo.
Mimi nimwambia hapa atakuja, acha akuje. Bro, nilienda.
Ni ile kitanda, labda ile kitanda ya mzee Pastor Kiani ile ya miguu tatu.
So bro, nilienda nilifanyia hiyo kazi nikapata 500. Bro, nimechukua nyumba ya 1500, nimenunua mastaff kwa nyumba kama sufuria moja, kakikombe, kasahani tena nimeongezea hapo hivyo na ka stool kamoja bro. Hiyo pesa ime die.
Umeelewana?
Hakuna ya chakula. Bro, nimekuja nimechapa hiyo kazi ya siku moja nikapewa 500. Kaambia rafiki yangu bana, mimi sina kazi. Niambia Nelson, wewe unaomba kazi town Eldoret.
Mm.
Unaomba kazi, unaanzia wapi wewe bana kuomba kazi? Bro, bado wakalagwengwe wako. Unaomba kazi aje? Kuna watu wengi hii town. Unaomba kazi aje bro? Kuja nikuoneshe. Kanipeleka. Tukachukua nguo kwa huyo jamaa wa mia jacket.
Huyu mzee alikuwa kazi kitambo.
Umeenda kitambo. Lakini sasa hakukuanga hapo.
Ah! Eh,
Au hapo. Alikuwa huko juu.
kumbe umejiona jamaa wa kitambo.
Sambuza Hotel. Sasa fika hapo hivyo jamaa na alikuwa anauza 70 70. Hiyo time alikuwa ameshuka bei 70 70.
Jacket 150, jacket 150, jacket 150.
Kaambia jamaa, sasa unajua nini? Tuna pesa. Unaona? Lakini wacha tuende na nguo nne nne Tunakuletea pesa. Akasema hapana, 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 hapana. Mwezi enda na nguo yangu for free, mwache kitu ya kushika kwanza. Tukamwachia masimu zetu. Mimi nilikuwa na kaduda na huyo jamaa alikuwa na kasmartphone hivi. Tukamwachia. Tukaingia mboka bro. Nakwambia nilienda bro, hizo nguo nne ndo niliamkia hapo bro.
Mm. Mm.
Niliuza nguo moja 500, ingine nikauza 300, ingine nikauza 150 na kuna niliuza na 400.
Na mnusa 70 70.
70 70 ya.
So unarudisha ile 70 yake.
Ya sasa 70 yake, huyu mzee ndio 70 yako ya.
Unarudisha si nguo nne, hiyo ni 2 210.
Ndio hiyo 70 yako bro.
Mmoja anza kutugonga za kitambo.
210.
Uh-huh.
So bro, hivyo ndo nilianza kuamuka.
Uh-huh.
Hiyo wiki kamama kakakuja, hey, nimekuja. Alikuja na mamask zingine mingi kwa uso. Wewe unaenda wapi bana? Ulikuwa unajua kulikuwa na mask ilikuwa na kamba nne.
Eh.
Ameifunga huko juu kufunga mpaka mask amefunga ingine huko.
Eh.
Hey, wewe form ni gani? Ananiambia unajua ningefanya hivi ndio nisionekane.
Eh. Eh.
Ah bro, sivyo ndio venye mrembo alikuja.
Eh.
Na sivyo ndio venye nilikuwa free from mzae.
Eh.
Tatu nimeoa tu hivi, nimekaa na udem. Nikasema udem hata tukosane namna gani, simwachi.
Mhm.
Juu nikimwacha tu hivi, ah, nimerudi kwa ile nini
Mm.
Mzae.
ile mashida ya mzae tena bro.
Mm.
Tulikuwa tunasumbua na udem.
Mm.
Juu ni mkalangwengo, tunakosana, tunafanya kina mwambia wewe tu ndio huko.
Hope.
Wewe tu ndio hope, wewe tu kana mimi.
Eh.
Bro, hivyo ndo kulienda na mimi nikajipata nimeoa na 2021 the following year mwezi wa tatu tukapata mtoi.
Mm.
So that's how the story imeenda bro, mpaka tukafikia hapo hivyo, unaona.
Mhm.
So bado bro, mzae hakuniacha.
Mm. Eh. Bado nakutafuta.
Bado mzae hakuniacha. Unaona?
Eh.
Mzae bado ako kwa shingo yangu bamba to bamba.
Eh.
Na hiyo bro, labda niwaambie next time.
Mm.
Bana, hiyo labda niwaambie, hiyo labda niwaambie next time bro, juu mzee up to date ako kwa shingo yangu vibaya sana.
Itabidi bana. Nacheki time imeenda. Eh. Eh. Eh.
Mpaka saa hizi.
Eh, eh, okay.
Ai, so nikikuja next bro, nitawaeleza venye tunapelekana na mzee na nitakueleza relationship ya yule dem na mimi iliisha namna gani.
Mm.
Mhm.
Yeah, I will make sure.
Ude mwenye amehepa kuja kwako sasa.
Hmm? Hapana, achana ume.
Ule wa pili, ule wa
Huyu alikuwa ni escape nini, escaping go nini got. Na ule wa pili ule mwenye ni
Oh, yule unasema
ule kamwongezea nguo.
cousin
kwa nguo.
Ah, gavana.
wa governor.
Mm.
Huyo sasa bro.
Eh.
I'll tell you the whole story. Mambo ni mingi bado bro.
Ah,
Bado ni mengi.
Mambo bado ni mingi bro.
Mambo ni mengi.
Mambo bado yapo.
Eh.
eh.
Yeah, so kwa hiyo thank you bro.
Eh. Eh,
I appreciate it.
hiyo story yako bwana ni fiti bwana.
Appreciate it.
Yaani nimejaribu kaa tu kusikizia hadi nikasahau time bwana, umesema ni 1 hour ama umesema 40 minutes.
Eh bro,
I guess tumeenda more than 40 minutes.
Eh, ndaona.
Eh.
ni sawa, haina mambo.
Eh.
Saa tumeshukuru bro, umetafuta time. Jana uko umeshikika venye ilikuwa tumeanza tukasema.
Eh bana, nilikuwa nimeshika sana.
Ulienda Nakuru
Yeah, nilienda Nakuru but nikarudi poa.
ukarudi. Ah, hiyo ni fiti, hiyo ni fiti. Sasa tukimalizia hapo mazee, nimeshukuru kwa time yako umekuja na hujatuambia atapatana lini tena ukimalizia story hiyo.
Tapata na Sunday tu.
Sunday.
Mpaka Sunday, yeah. Sunday ndo ndakuwa free bro.
I hope emergency itatokezea. I hope emergency itatokezea because I know you emergencies.
Haitatokea.
Emergencies.
Ai.
Hata una jana ukinipigia simu kiniambia nikiona simu nilikuwa naosha viatu. Kanipigia simu kuna Nelson. Hii ikai kwa kitu poa. Mimi ndo napigia simu kila siku. Hii ikai kitu poa. Nikashika simu. Uko hali gani? Maana kuna bad news. Kasema ah, ehe.
Ni breaking news.
Ati sasa hivi mazee I'm on my way to Nakuru. Hiyo haitawezekana bana. Nasema sasa mpaka lini? Fanye kesho. Kesho hivi nikiingia mashughuli shughuli na nini nitafuta kama 2 hours hivi. Nitasema ah, okay, sawa, haina shida, sasa tutafanyaje? Ishatokea ishatokea.
Ishatokea.
Unaona?
Yeah.
Anyway, sasa tumepatana hapa hivi. Mchapia story yako, tumefurahia mazee, najua pia fans wetu pia wamefurahia. So jamaa, naomba muendelee kusubscribe, mshare story na watu wengine pia wapate kufurahia. Na tupatane next Sunday kwa story nyingine. Uko na lolote la kusema bro?
Next Sunday, si Sunday ni kesho. Hii next Sunday, leo ni Monday.
This Sunday, this Sunday. Don't money.
Leo ni Monday bwana.
Yes, si Sunday si nini inakuja. Si next Sunday.
Si ndio? Si next Sunday? Oh, basi Sunday basi.
Ah, Sunday bana bro.
Unataka kutuambia tu next Sunday hakuna leo.
Oh. Ah, iza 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 iza. Tupatane Sunday basi.
Ni Sunday, si next Sunday. Next Sunday ni ile ingine.
Sasa tupatane Sunday tuendelee na hiyo story.
Mm.
Kuna lolote la kusema bro?
Ah, mimi sina story ya kunini ya kuongeza.
Una la ziada?
Sina la ziada.
Ah. Sawa, tusana out tunasema peace out.
Together we can make it.